Said Hamad, ndugu makamu mwenyekiti Abduli, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Magharibi B na Magharibi A, mshauri wetu wa chama, mwenyekiti wetu wa chama, ndugu yetu kiongozi wetu ndugu Mansur Suleimani, pamoja na viongozi wetu mbele hapa na viongozi wote wa Magharibi A na B, assalamu alaikum. Hamjambo, mmefurahi? Asanteni sana. Kwanza kabisa fursa hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima, kwamba tuko hapa tunafanya kazi muhimu sana kabisa kwa nchi yetu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, leo hapa kuna shughuli inaendelea kama alivyoeleza Suleimani pale, na leo ipo katika Magharibi A na Magharibi B. Shughuli ya leo ni aina yake. Tumezoea muda mrefu, tunakuja viongozi tunahutubia hapa, tunakupeni kazi mwende mkafanye, au sio? Lakini leo hapa mwenyekiti hataki hivyo. Mwenyekiti anataka nyie ndio wazungumzaji, mtupe kazi mkafanye. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu kabisa. Fursa hii mkaitumia vizuri, mtakuwa mnajenga chama kisawasawa na vile vile mnatoa mchango wenu katika serikali yetu. Kwa hivyo nasema kwamba karibuni sana. Mimi binafsi kwa niaba ya chama nashukuru sana kwamba mmehudhuria kwa wingi na shughuli mpaka sasa hivi alhamdulillah imefana, na matarajio yetu kwamba tutakwenda salama katika serikali. Kwa hiyo basi naomba sasa nimkaribishe ndugu makamu mwenyekiti ili aseme machache, awasalimie, amkaribishe mwenyekiti ili shughuli iendelee. ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo, mnasizia hata kazi haijaanza. ACT Wazalendo. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa chama, waheshimiwa viongozi, itifaki inazingatiwa. Bila kupoteza muda, wengi midomo inawaasha, mnataka kusema. Naomba nikukaribishe Maalim, shughuli iendelee. Karibu Maalim.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari safari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Magharibi A, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Magharibi B, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Chama, Mheshimiwa Mshauri au washauri, maana kuna mshauri wa chama na kuna mshauri wa mwenyekiti wa chama. Kwa wote washauri wapo. Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu, Waheshimiwa wajumbe wa kamati za uongozi za mikoa, majimbo na matawi, Haya, na mimi na pesa hivyo hivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu wanachama, kama nilivyosema kwamba leo mimi sina maneno, si msemaji. Nataka na mimi leo nisikilize. Kila siku nasema mie tu, sasa leo mtasema nyie, mimi ni msikilizaji. Mwisho kama nitakuwa na la kusema kutokana na mlioeleza, ndio nitasema. Kwa hivyo sasa hivi ni zamu yenu, tukubaliane matatizo ya vikao vya jioni. Vikao vya jioni inakuwa muda mfupi sana, asubuhi wana nafasi nzuri ya kujieleza. Kwa hivyo tukubaliane, sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 20. Tukubaliane, ikifika 11:30 tunamaliza kusema. Kwa hivyo atakayepewa nafasi na mwenyekiti kuzungumza isizidi dakika 3, isizidi dakika 3. Na hata kama hujamaliza, ikifika dakika 3 atakukata, mwenyekiti atakukata. Usema simaliza bado, hapana, atakukata. Tunataka wengi waseme. Kwa hivyo wale ambao wanapata nafasi wajitahidi waeleze mambo yao, wajipange vizuri, hakuna kupongeza. Wewe sema jina lako, anza kutoa hoja zako. Kufanya hivyo nadhani tutapata wengi. Kwa hivyo sasa namwachia mwenyekiti mwenyewe akiongoze kikao chake. Mwenyekiti.
ACT Wazalendo, nafikiri mmemfahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, eh? Tumefahamiana vizuri, eh? Dakika atakazopewa mtu ni 3. Mtu asije akaona akakatwa akalaumu. Tunakubaliana kabisa, au sio? Ukweli na uwazi. Haya, sasa tuna majimbo 10 kwa mikoa yetu miwili. Mkoa wa Magharibi A una majimbo 5 na mkoa wa Magharibi B una majimbo 5. Matawi yote Magharibi A ni 46 na matawi ya Magharibi B ni 38 katika hayo majimbo 10. Sasa tutakwenda kila jimbo mtu mmoja katika hizo dakika 3. Tunafahamiana? Kila jimbo mtu mmoja. Halafu tunakwenda jimbo moja moja kwa mikoa yote, halafu kama muda upo tutaanza tena. Tumefahamiana? ACT Wazalendo. Shukrani.
Imani, katibu wa habari uenezi jimbo, ndugu makamu mwenyekiti wa chama, swala langu mimi ni moja, linasema hivi: ulipokuwa katika kampeni ulituahidi ukipata serikali siku ya pili mashehe wetu watatolewa kuweko nje. Kwa bahati mbaya kabisa hukufanikiwa kupata nafasi ile ya urais, lakini umekuwa makamu mwenyekiti na uko karibu, umekuwa makamu wa rais, lakini umekuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais. Tuna imani kwamba kwa ushauri wako na ukaribu wa rais, na imani kwamba mmeshazungumza kuhusu mashehe wetu. Kwa hivyo leo tunataka tujue hali halisi ya mashehe wetu, unatuambia vipi? Hilo ndio swala langu kwa
Naitwa Kasim Maabad Madi. Suala langu la kwanza labda nimuulize Maalim Seif, watu wanazungumza uchumi wa bluu, lakini je, vipi utatufikia uchumi bluu wakati tumetawaliwa na Tanganyika? Suala la pili ni kuhusiana na masuala ya mashehe. Wameelezwa wapo mashehe, lakini je, endapo kama watatolewa, kuna fidia yoyote ambayo wakionekana hawana makosa watapewa, kwa sababu wameshaathirika sana na familia zao? Asalamu alaykum.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, tumsikilizeni mzee wetu, sawa?
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Serikali ya Umoja wa Kitaifa ina mambo mengi imejipangia, lakini ni ya baadaye. Hatukatai, wanasema better late than success.
Samahani babangu, jina lako nani?
Ali Said Ali. Lakini kuna kanuni inasema do first things quickly, quietly, without fuss or panic. Kwanza yangalieni yale muhimu kwa haraka, kwa utulivu, bila kuogopa wala kubabaika. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wazanzibari wengi sasa hivi tumesahau kama kuna chai. Wazanzibari wengi sasa hivi mlo mmoja wa tabu. Naiomba serikali ya Umoja wa Kitaifa na waziri wa biashara mtarajiwa yupo, tunaomba serikali kama si 100% ifute ushuru kwa 80%. Ushuru wa vyakula uangaliwe haraka sana, ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini jambo la pili, ikiwa fikra mashehe bado kwanza, Zanzibar ina mahakama kuu, Zanzibar ina jaji mkuu, Zanzibar ina mwanasheria mkuu, Zanzibar ina mwendesha mashtaka mkuu. Wale mashehe warudi mahakama wasikilize kesi zao Zanzibar. Asante sana Makamu wa Rais.
Daudi Mbarak maarufu Dude, kutokea Mwanakwere. Mimi na pendekezo moja au mawili. Pendekezo langu la kwanza linahusu uchumi, kwa sababu serikali yetu sasa hivi inatembea na barabanda la uchumi wa blue, blue economy. Na uchumi wa blue ni hoja moja ambayo pana sana, ina mambo mengi. Kwa sasa tumegusa element kidogo sana kwenye utalii, lakini tukirudi nyuma kwenye utalii tulipoingia, tulikosa kutumia fursa vizuri kwa sababu hatukujiandaa. Wazo langu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tusije tukarejea kosa tulilolifanya kule nyuma. Tunataka serikali yetu iweke mkazo katika kuendeleza vijana wetu kusomea mambo mbalimbali ya blue economy ikiwemo gas and oil. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ardhi ni rasilimali moja muhimu sana katika jamii yetu yote. Zanzibar tuko kwenye visiwa na population ya watu inazidi siku nenda siku rudi. Nasikitishwa sana kuona kwamba serikali imeacha mamlaka ya kuuza ardhi katika mikono ya wananchi kiholela. Tutakuja kuwaachia watoto wetu kukaa katika mabarabara hali ya kuwa ardhi imekwisha. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Makamu wa Rais ulifikisha hili kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi. Kuanzia sasa onward hakuna mwananchi kuuza ardhi isipokuwa involvement ya serikali iwepo moja kwa moja. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Hamisi, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kiembe Samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaenda tofauti na watu wote ambao wamechangia. Mimi nitaingia katika chama changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini mimi ninachosema hivi sasa, tuangalie chama chetu. Chama chetu inataka viongozi waliokuwa imara wa kwenda katika uchaguzi ambao wa 2025. Kwa maana hiyo, chama kichukue dhamira ya makusudi Kuwasomesha viongozi wetu kuanzia katika matawi. Tusende na kitu mazoea. Hichi kinatuweka pabaya ikifika taimu ya uchaguzi. Hili ndio jambo kubwa la kulifanyia kazi hivi sasa. La pili, Mheshimiwa, sisi imekuwa kila siku ni ombaomba. Kwa maana hiyo, chama chetu kijipange katika masuala ya kutafuta miradi. Lazima tubuni miundombinu, tusiwe kila siku sisi tunahangaika ikifika katika uchaguzi. Hapo ndipo ambapo tutaweza kufanikiwa kuchukua serikali 2025. Mheshimiwa, naona shaza rais anaanza kubonyeza bonyeza. Vipi, shamaliza dakika? Basi mheshimiwa, inatosha. Asante.
Katibu wa Ngome ya Wazee Mkoa, Saidi Khamis Pandu.
Saidi gani vile?
Wadhifa wangu ni katibu wa Ngome ya Wazee Mkoa. Masuala yangu ni matatu, yamegaika ncha nne. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, katika kampeni zako ulikuwa unazungumzia kwamba nikipata serikali wazee nitawaangalia na wajane pia nitawaangalia, lakini katika redio tunasikia wazee wanapewa pensheni. Rais mwenyewe anatangaza wazee watapewa pensheni, lakini wazee hawa wa upande mmoja wa chama cha ACT Wazalendo sijamuona mzee ambao pensheni hiyo anapewa, labda wanapewa wazee gani? Kwa hivyo serikali ya umoja hii ya kitaifa ya wakati migawani sawa sawa katika maridhiano yetu, naomba na wazee na wajane wao nao washughulikiwe ili tuone matunda ya kuingia katika umoja wetu wa serikali ya Zanzibar. Yani serikali ya umoja wa kitaifa imezungumzia kwamba kuondoa ubaguzi, udhalili, tunaungana ili tunaondoa tofauti zetu, na sisi wazee tunaomba tupewe hiyo pension kama wanaopewa wenzetu. Asante, nashukuru.
Kuna changamoto kubwa tukienda mahospitali, haswa hospitali ya Mnazi Mmoja, tukienda tunaona masuala ya urasimu na masuala mengine ambayo yanatupa tabu sana. Suala la kwanza la vipimo. Mnazi Mmoja ukiwa na mgonjwa ambaye yuko serious, vipimo vingi unaandikiwa ukafanye nje ya hospitali kwa gharama, ingawa matibabu yamewekwa bure ya serikali, lakini vipimo vingi tunaandikiwa twende Rahma tukafanye, twende Smart na sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa ile afya bure bado inabakia kutumia harama pale pale. Lakini hospitali ya Mnazi Mmoja ni hospitali ya rufaa. Ikifika hatua una mgonjwa ambaye yuko serious, ashathibitika kwamba surgery yake haiwezekani kufanyika Mnazi Mmoja, inakuwa tabu, hasa ukiwa huna connection pale hospitali ya kupata rufaa. Mfano mdogo mimi hapa nilipo nina mama yangu tayari mwezi mmoja yuko hospitali kalazwa, na ashathibitika kwamba haiwezekani kufanyiwa operation pale Mnazi Mmoja, lakini imekuwa bado tatizo la kwenda kwenye bodi kwa ajili ya kupata rufaa kwenda kwenye matibabu inakuwa shida. Unafika mwezi mzima yule mgonjwa bado anapigwa sindano tramadol ambazo ni za maumivu ili apate kuishi aende kesho, kesho kutwa, lakini swala la rufaa linakuwa gumu. Kwa hiyo nakuomba makamu wa kwanza rais, hili swala naye mgonjwa wangu mimi yuko pale Mnazi Mmoja, lakini swala la rufaa limekuwa zito sana, ingawa madokta washathibitisha tayari kwamba operation yake haiwezi kufanyika pale. Asante.
Jina langu Jamila Salim Othmani, natokea Shea Chuini. Suala langu nazungumza kuhusu wanawake ambao tunaosomesha madrasa, wanawake ambao tunaosomesha madrasa, wanawake ambao hatuna ajira, wanawake ambao nyingine wengine hawana hifadhi ile ambayo ya stara maarufu tunaijua.
Kwanza wa rais na mwenyekiti wa chama, ikiwa sisi viongozi na wanachama wetu wengi tuna mashaka juu ya mambo ambayo yalitukuta katika serikali kama hii ambayo leo tupo, nitaka kuhakikishie tu kwamba mashaka yetu yataondoka vipi. Shukrani sana kwa kupewa nafasi.
Wa jimbo la Fuoni ACT Wazalendo. Mheshimiwa Makamu ambaye pia ni mwenyekiti, ambaye ni pia mwenyekiti wetu wa chama taifa, mimi swala langu lipo hapa. Zanzibar mara nyingi tunapofanya chaguzi zetu lazima kuwe matokeo ya kuuana, kuumizana, kupoteza mali yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara. Na serikali hii ya umoja wa kitaifa itachukua hatua gani kuhakikisha hayo mambo hayajirejei tena? Lakini la pili, ningeomba kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa iende mbele zaidi, badala ya kwamba mshindi wa kwanza anachukua nafasi ya rais na makamu wake wa pili. Lakini ningependekeza kama itawezekana, tunahisi kwamba serikali hii sisi tumeingia, kuna udhaifu kidogo, kuna mapungufu katika baraza la wawakilishi, wajumbe wetu ni wachache, lakini kwenye maridhiano tunaweza tukalitekeleza hilo. Tukienda kwenye maridhiano zaidi, serikali hii ikawa sawa kwa sawa, pale ambayo akashinda mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ikawa tunakwenda kwenye nguvu za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, masheha, tukwenda kwenye mfano kwamba sawa kwa sawa. Nadhani nimeeleweka. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mbaruk Said Khalfani, ni mwenyekiti wa wazee Wangani.
Jina lako
Mbaruk Said Khalfani.
Mbaruk Saidi.
Saidi Khalfani. Nije katika hoja zangu. Mheshimiwa, kama unavyofahamu kwamba kila jambo lina nasabu, na nasabu ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu. Tunachohitaji Zanzibar ni pasipoti. Suala la pasipoti hili tunahitaji sana Wazanzibari, kwa sababu si kwa sababu ya muungano wa nchi mbili kwamba tusiwe na pasipoti. Kama tunavyoona leo hii kwamba Zanzibar wanapatikana watu wa aina mbalimbali. Sasa tukiwa na pasipoti tutapata kuwa na serikali iliyokuwa kamili. Hili la kwanza mheshimiwa. Suala langu la pili mheshimiwa, kwamba tayari tuna maridhiano ya haki, lakini je, hawa wahanga wetu ambao wanapoteza viungo mbalimbali, ninachoshauri kwenu kuunda tume ambayo itakaowaona hawa wahanga wakaweza kupata stara katika nchi yao.
Ushamaliza?
Na nimemaliza na kubwa zaidi.
Nimesimama hapa kwa kutetea kizazi chetu. Tuna usumbufu katika wilaya yetu ya Magharibi A au kwa ujumla, vyeti vya watoto vya kuzaliwa. Tunapoingia katika wilaya zetu kwa kuvitafuta vyeti vyetu vya watoto wetu, hao waliochaguliwa wakurugenzi wa wilaya wanakuwa wao wako juu ya viti, ukenda wanakujibu ujeuri.
Na Mwenyezi Mungu inshallah ndiye nuru zaidi. Lakini kuna jenginelo la masikitiko, serikali tunaambiwa tushaipata na tunakwenda uzuri. Leo nimekwenda dukani na nataka siagi, naambiwa nini ile kisanduku yake wenyewe ndoo ilikuwa shilingi 28, leo ni 40. Unaona hilo mbaya. La pili yake yengine nasikitika kwamba mimi nina umri wa miaka 12, mafuta yapo Zanzibar na mpaka leo hajafanyiwa fikira yote, na nchi yetu kila wakati watu wengi sana tunarudi juu chini, hatupandi juu. Haya hataoza baadaye. Ndio hili tu langu yangu.
Sasa wanasema kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Wazanzibari tumechoka kupokea maziro katika mitihani wa O level.
Tunaomba jina kwanza mheshimiwa.
Naitwa Jabir Idrisa Yunus, katibu wa habari na uenezi wa Magharibi B. Moja ya sababu zake ni management mbovu katika sekta ya elimu, na kwa bahati mbaya inaanza na sheria. Sheria ya elimu ya Zanzibar ni outdated, ni ya miaka mingi, haifai kwa mazingira ya sasa. Kwa hivyo napendekeza kwamba uchukue ujumbe huu kwamba tunaomba sana serikali ibadilishe sheria ya elimu, na katika kubadilisha, kwanza iweke msingi mzuri wa kuwapa maslahi mazuri walimu. Nikisema walimu, manake wale wanaofundisha watoto madarasani, wasimamizi wao pamoja na wakaguzi. Jambo langu la pili, Mheshimiwa, uliwahi kusema kwamba tunaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, tuna machungu, kuna wenzetu damu zao zimemwagika na tumewaomboleza, wameacha vizuka, wameacha watoto, wapo wale walioumizwa. Serikali inafikiria nini kuhusu hao? Tuna hakika serikali hii ina huruma, tunaomba wahurumiwe hao. Asante.
Asante.
Wa jimbo la Mkunazini.
ACT Wazalendo, tusikilizane jamani, kwa sababu wamechangia wengine sauti zao kubwa, wengine ndogo. Tusikilizane sote, tunyamaze, tumsikilize mwenzetu.
Mimi swali langu liko hapa. Serikali ya 2010 tulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa kama tunaona sasa hivi, na bahati ikawa mzuri au mbaya, hatukuona matunda ya serikali ile, kwa sababu ukiangalia sheha, mjumbe wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wa serikali ile, na sasa hivi naona kwamba ndio muundo ule ule. Je, 2020 kiongozi wetu wa chama kama makamu wa kwanza rais atatuhakikishia vipi serikali hii na 2025 kwa wakati unaokuja?
Jina lako jina.
Mpaka sasa hivi ni kwamba kina mama na watoto tunadhalilika. Jina langu ni Asara Hamadi Masudi, jimbo la Miembe Saba, tawi la Miembe Saba, jimbo la Holanzi. Mpaka sasa hivi kuchangia na kujishtaki sisi kina mama ni kwamba kina mama na watoto tunadhalilika, na wanaotudhalilisha kina mama na watoto ni viongozi wetu wa majimbo na wa matawi. Kutokana kila hali halisi, kuna kina mama wazazi wao wakiwa wameshatoweka, hawana msaada wowote. Mtu akitoka kwenda kwa kiongozi wa jimbo akamwambia sina kitu, mtoto akatema roho. Akenda kwa kiongozi wa wilaya akamwambia sina kitu, mtoto akatema roho. Sasa hivi ni kwamba tunaomba viongozi wetu wanapotulia, ni kwamba kina mama
Na wengi wamezungumza masheha. Mimi nasema kweli masheha matatizo jamani, lakini kumbukeni aliwaambia Dimani, ni siku 42 tangu tuingia kwenye serikali. Siku ngapi? 42. Huwezi kuexpect kwamba mtu kawa na mazoea yale atabadilika kwa siku 42. Haiwezekani hata siku moja. Lakini tukiri kwamba hali sasa hivi afadhali, hali ni afadhali, tukirini jamani. Mazoea yana tabu, hasa tabia. Sasa hawa wenzetu itachukua muda jamani, itachukua muda. Na jamani, tumpe haki yake waziri ambaye anashughulika na mambo ya tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum. Anafanya kazi kweli, ananyoosha sana. Kwa hivyo hali polepole inakuwa ni bora, ina improve kana kuna mbele. Nasema matatizo yapo, lakini matatizo hayo ndiyo sasa hivi tunashughulikia ili kwa kweli tufike pahala kwamba kila Mzanzibari apate haki yake sawa sawa. Kila Mzanzibari apate haki. Na mimi katika ziara zangu zote za kiserikali nimezungumza na masheha na viongozi wote wa serikali kuambia mimi ni ACT Mzalendo, mwenyekiti number 1, lakini nikivaa koti la makamu wa kwanza wa rais, mimi sina chama hapo, wananchi wote ni wangu. Na hivyo hivyo kwa rais, rais mwanachama CCM, lakini kama rais wa Zanzibar, sote wote wenye vyama na wasio na chama, wote ni raia wake, lazima watende haki wote, makamu wa pili na viongozi wengine. Kwa hivyo juhudi za kuelimishana zinaendelea jamani, sawa sawa, juhudi zinaendelea na inshallah tutafika pahala tutaelewana. Bwana Mbarak Dude amezungumzia sana juu ya mambo ya uchumi na katika ushauri wake blue economy au uchumi wa blue, na wengine wamelizungumza hilo, na kubaliana naye kwamba blue economy ni pana sana, uchumi wa blue ni pana sana, kuna mambo mengi sana. Uchumi wa blue ukiacha uvuvi wa bahari hizi zetu na bahari kuu, uvuvi wa madagaa, lakini vile vile blue economy ni upandaji wa mwani. Blue economy vile vile ni masuala nzima ya utalii. Blue economy ni pamoja na mafuta na gesi ambayo mdomo mmoja akasema hapa yatauza, hayauzi hayo. Hiyo ndio blue economy, jambo ambalo liko pana sana. Na kwa nini serikali ikaweka mkazo kwenye blue economy? Kwa sababu blue economy tukifanikiwa kuijenga, vijana wengi wataajiriwa, vijana wengi watapata ajira kutokana na nini? Blue economy. Nilipokuwa Pemba katika ziara za serikali, mkuu wa mkoa niliomba nikatembelee eneo ambalo limetengwa kwa wilaya Wete kuwa ni eneo la viwanda, sababu rais katoa maelekezo kwamba kila wilaya ya Zanzibar ya kiserikali itenge eneo maalum kwa ajili ya viwanda, kila wilaya. Kwa hivyo wilaya wetu wakishapata eneo hilo, Chamanangwe wanaokujua Ardhi na ilo eneo lenyewe likishatengwa, serikali inapeleka umeme, serikali inapeleka maji, serikali na barabara inakata kabisa pale. Nimeshuhudia hayo Chamanangwe, kila kitu kipo. Anakuja nani mwekezaji, anatoa ardhi tu hapo, kila kitu, maji yapo, umeme upo, simu zipo kabisa kabisa. Sasa Chamanangwe pale, mtu wa kwanza kujitokeza au kiwanda cha kwanza ambacho kitajengwa ni cha kusarifu mwani. Kusarifu mwani hiyo, wameniambia maelfu ya watu wataajiriwa kwa kiwanda kimoja tu cha mwani. Kwa hivyo vijana, tunazungumzia ajira, serikali ndio shabaha yake. Shabaha yake kwamba nyote vijana mpate ajira inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo blue economy mtaajiriwa, na mimi niwaambieni Magharibi A na B kwamba wawekezaji sasa hivi, watu wanaoomba kuja kuwekeza Zanzibar ni wengi, hasa baada ya kukubali sisi kuingia kwenye serikali. Maombi sasa hivi ni mengi, wako wanamuona Mheshimiwa Rais, wako wanamuona makamu wa pili wa rais, wako wanaomba kuniona mimi kwa masuala ya kuja kuwekeza. Kwa hivyo matumaini yetu kwamba uwekezaji huu utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kabisa kabisa. Kuna mradi wa kujenga bandari mpya ya kisasa kabisa, tena bandari mbili kubwa. Kwa hivyo nasema inshallah madhumuni ya serikali hii katika miaka miwili mitatu tuone mabadiliko makubwa sana yametokea Zanzibar. Ndio madhumuni ya serikali hii, na ndio maana serikali imekuwa kali sana kwa wala rushwa, mafisadi na wale ambao hawajibiki. Kila kukicha serikali inachukua hatua dhidi yao. Sasa hivi kuna watu wengi tu wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Watakaobainika na makosa watakwenda kwenye vyombo vya sheria. Kama mtu hana kosa atarejeshwa kazini kwake, sawa sawa, lakini uchunguzi lazima ufanyike, na huwezi kufanya uchunguzi wakati unamchunguza bado ukaa kwenye kiti kile kile. Lazima kwanza umsimamishe. Chama chetu kwa mipango ya kisasa. Kwa hivyo hilo tulishughulikie. Pili, Sekretarieti ya Taifa imetoa ratiba ya vikao. Vikao vifanyike, vikao vifanyike kwa mujibu wa katiba yetu na kalenda ambayo imeshushwa, sababu chama ni vikao, maamuzi yanatolewa na nani? Vikao. Hatuwe mwenyekiti wala makamu mwenyekiti. Vikao ndio vinatoa nini? Vinatoa maamuzi. Kwa hivyo vikao lazima vifanyike, na Sekretarieti imepanga kuwapanga viongozi wa kitaifa kuja chini, kuja kukagua uhai wa chama huko. Viongozi wa kitaifa, viongozi wa ngome ya kitaifa, wote watapangiwa kazi za kufanya kuimarisha nini? Uhai wa chama chetu. Na mimi mwenyewe mkutano wa aina hii ni wa mwisho, nikiwa na ziara nyingine ya kichama na kuja kwenye matawi moja kwa moja ili nione mnakwenda vipi huko. Sawa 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 sawa. Kwa hivyo nasema kila kiongozi atimize wajibu wake. Kiongozi Kama kiongozi, mjumbe wa kamati ya uongozi hahudhurii vikao vitatu mfululizo bila ya sababu, huyo mwenyewe kajiondosha. Ndio katiba inavyosema. Lakini mwenye viti na makatibu mna muhali, nyinyi hamna kazi yoyote. Mwambie mheshimiwa, kwa mujibu wa katiba wewe si mjumbe tena. Sasa mnashindwa nyie. Na kumwambia Bi Khadija, Bi Khadija hamwambii muhali, muhali, acheni muhali. Huu ni kipindi cha kazi. Kipindi cha nini? Cha kazi. Na mengine kama alivyosema naibu katibu mkuu kwamba lazima sisi wenyewe tujitoe kuchangia chama chetu. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Kwa hivyo huu mpango mnaoleta, kama wataka kadi ya dhahabu au wataka kadi ya zambarau au ya silver, Edi Calypso utaamua wataka kadi gani wewe. Kwa hivyo kila mmoja ataamua anataka kadi aina gani. Mimi moja kwa moja nataka golden, nataka golden card. Mimi moja kwa moja. Na Mansura anataka golden card vile vile kabisa. Kwa hivyo na wewe sasa. Kwa hivyo jamani, tuchangieni chama chetu. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Tukichangia tukaanza kujenga fund hizi 2025 hamtapata tabu yoyote ya uchaguzi. Mtakuwa na mapesa ya kutosha, mawakala tutakuwa vizuri, kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hivyo tuanze sasa. Tuanze nini? Tuanze sasa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu mtukufu kwa kutujalia tukaweza kukutana leo hapa kwa usalama, na inshallah atatujalia turudi majumbani kwetu kwa salama usalimini inshallah. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi wa mikoa miwili hii kwa kuweza kututayarishia kikao hichi kizuri sana, kikao ambacho mwenyekiti mama kakimudu vizuri sana. Kumbe wanawake anaweza, bila kuwezeshwa anaweza. Na mimi na hakika angekuwa Bi Khadija angefanya hivi hivi na vile vile sawa sawa, angefanya hivyo bwana. Kwa hivyo na mimi nawashukuruni nyinyi kwa kuhudhuria, lakini kwa nidhamu ambayo mmeonyesha. Na hiki ndio chama, chama baba, chama baba, chama dume nasema. Ingawa wanawake wanaweza kuona wivu, kwa nini siwe chama jike? Lakini chama dume ambacho kina hadhi kubwa katika nchi yetu Tanzania na katika dunia kweli kweli. Kwa hivyo tuendelee kuijenga hadhi ya chama chetu, na sisi ndio wajengaji wenyewe, nyinyi na mimi, sawa sawa. Tukishirikiana, tumesema tunataka umoja wa taifa, lakini umoja huo naomba sana uanze katika chama chetu wenyewe. Sisi wenyewe wanachama wa ACT Wazalendo tuwe wamoja, tuwe tumeshikamana, tuwe na mashirikiano kila aina kabisa kabisa. Tofauti zetu tuzisawazishe kwa usalama kupitia vikao vya chama, kuambiana, tusiwe na nongwa, tusiwe na kusemana sisi wenyewe kwa wenyewe, sote tujichukulie ni watu nini wamoja. Kwa hivyo umoja uanze katika ACT Wazalendo. Umoja uanze wapi? Katika ACT Wazalendo. Mko tayari? Mko tayari? Asanteni, nawashukuruni sana, asanteni.
Ipo. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, tunakushukuru kwa ujio wako kupokea maoni yetu kwa waliotoa wenyewe kwa kuzungumza, lakini pia kuna watu 20 ambao wameleta maoni yao kwa maandishi. Miongoni mwao yameshajibiwa, lakini mengine nina imani kwamba atayafanyia kazi kwa sababu yeye amejikubalisha kutumikia sisi.